Nadhani ni siku moja kama si masaa 24 ambapo Tom Dakitari ambaye ni mchekeshaji kutoka Kenya kusafiri Tanzania ili kufanya shughuli zake za uchekeshaji.
Nimemtafutia mademu Wasinza anachagua.
Nanitafutia dakika ya mwisho. Ila siku zote nimekuwa hivyo.
Nimemtafutia demu ampunguzi akae na wewe mpaka muda wa kuondoka upite, lakini umestuka. Ndugu yangu, karibu tena Tanzania.
Asante sana.
Asante. Leo tumekutana na ndugu yetu Tom Daktari, tunamsindikiza na kama mnavyoona ni jioni, Wakenya wanasafiri usiku. Kwa nini?
Alipokuwa ndani ya Wasafi 89.9 alifanyiwa hojiano moja deadly ambapo Tom Dakitari alisema kwamba kicheko chake ambacho si cha kawaida ni kitu ambacho ameumbwa nacho na wala si cha kumuiga mtu yeyote wanavyosema watu.
Mimi napendaga tu hicho kicheko chako.
Hivi hicho kicheko chako ehe.
Unakipigaje? Unakipigaje hicho kicheko chako?
Tutakipiga tu hapa.
Kilikuja natural au ni ulibidi ukitengenezee pia content? Kicheko, yeah.
Kimekuwepo kicheko.
Imekuwepo.
Kimekuwepo kicheko.
Okay.
Tuwezi kukitengeneza.
Okay.
Nilianza kujichekesha kitambo sana, kwa hiyo Kitambo tu nikiwa mtoto.
Kitambo gani hiyo? Mhm.
Okay, si mtoto, hata mtoto hajui nini funny.
Ndio.
Nikiwa mtu mkubwa tu kidogo, kwa hivyo nilikuwa najichekesha.
Mhm.
Kwa hivyo nikiona kitu funny naingia najificha nacheka, kwa sababu ukiwa peke yako pia ukicheka una
Mhm.
Unaonekana chizi.
mwenda wazimu.
Ehe.
Comedians wengi sana ni rahisi wadhani ni wenda wazimu. Kwa sababu unaweza kukutana naye hapa kwa barabara anatembea amefikiria joke moja funny.
Mhm.
Kwanza inamchekeshanga. Kwa hiyo unaweza ona anacheka peke yake.
Yeye mwenyewe.
Okay.
Namuuliza ni nini, akwambia niko sawa, niko sawa.
Alipokuwa akihojiwa alisema kwamba kwake yeye idea ndo mfanya kucheka kile kicheko ambacho hucheka.
We joke gani ya kwako inakuchekesha sana?
Zipo mingi lakini mimi huwa sichekeshwi na joke.
Yani your favorite? Mhm.
Nachekeshwa na idea. So hizi idea nafanya sana huwa kabla niifanye nikifikiria inanichekesha sana, kwa sababu ni mfano ni kwa moja ya lift.
Idea ipi? Mhm. Mfano idea ipi? Mhm.
Moja ya ukipewa lift.
Ukipewa lift, yes.
Hiyo ya lift ilikuwa inasemaje hiyo?
Ukipewa lift ile.
Ilinichekesha sana kwa sababu ni experience nimekuwa nayo.
Ya lift naijua, lakini tuwe tuelezee.
Nilipata tu idea tu kwa sababu nilipanda gari ambayo aliyenibeba anavuta sigara.
Mhm.
Sasa dirisha zake amefunga pale mbele.
Mhm. Mhm.
Najaribu kufungua. Sasa unajua pia hufai kumuonyesha wewe upendi sigara.
Mhm.
Atakushusha.
Na umepewa lift.
Na umepewa lift.
Mm.
Wewe kazi yako pale ni kuwa mpole, penda kila kitu.
Kuwa mpole. Ehe.
Hata gari yake ikiharibika usiseme ati niko na haraka wacha nikimbie.
Aha. Wanasema kwamba maji yakizidi unga tia mafuta. Dakitari alisema kwamba sanaa yake ya kuwachekesha watu alianza akiwa shule ya upili ambapo alipokuwa akiwachekesha wanafunzi wakiwa warideni.
Mimi nataka kujua ulijipata lini kujua kwamba una hiyo talent ya comedian.
Yeah.
Talent ile nimekuwa nayo nikiwa tangu high school. Kwa sababu nilikuwa bado nachekesha kule kwa parade wakiwa pale. Nilikuwa nafanya hizo comedy zile. Kwa hiyo nikajua, lakini